Wakati fulani simulizi za kuna vitabu vya Mungu hakika zimejawa na maswali yanayokosa majibu kweli kweli. Na ndio maana kuna wakati watu fulani wanasema unapopata nafasi ya kuyasoma maandiko mbalimbali hakikisha unayaelewa vizuri. Sio kila kilichoandikwa kwenye vitabu vya Mungu, hususani Biblia, kina maana uliyoisoma wewe na kuielewa. Wakati fulani maandiko huwa yanabeba maana nyingine tofauti na ile ambayo wewe umeisoma. Hivyo unaposoma vitabu vya Mungu usisome kama unasoma vitabu vingine, ama usisome kama unasoma gazeti fulani au kitabu cha simulizi za Eric Shigongo. Eti raisi anampenda mke wangu. Kama leo nikikupa simulizi inayomhusisha mtu wa Mungu, nabii wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwenda kumwoa kahaba au kwenda kumwoa mwanamke anayejiuza. Sijui kwa hapa nitumie Kiswahili gani uweze kunielewa, lakini ukweli ni kwamba hakuna Kiswahili kingine ambacho naweza nikakitumia mtu wa Mungu kanielewa, ila fahamu tu Mungu alishawahi kumtuma mtu wake, nabii wake anayemwamini, kwenda kumwoa mwanamke anayejiuza usiku barabarani. Na si kumwoa peke yake, hata kuzaa naye watoto, na bwana huyu alizaa naye watoto watatu. Kikawaida utashika kichwa na kuyashangaa maandiko na kujiuliza kuhusiana na Mungu, ama wakati fulani kujiuliza kuhusiana na mahubiri mbalimbali tunayohubiriwa kuhusiana na Mungu. Tutaamini kwa pamoja kuna kitu hakiko sawa. Basi leo kwenye simulizi hii kutoka maktaba nataka nikusimulie nabii huyu aliyetumwa na Mungu kwenda kumwoa kahaba, na tutatazama kwa nini Mungu alimtuma, lengo lake lilikuwa ni nini, na hapa alikuwa anataka kutufundisha nini. Nikukumbushe, hapa nipo kwa ajili ya kukupa maarifa, sio kuyabadili yote unayoyafahamu ama yale uliokalilishwa na wahubiri wako kwenye nyumba yako ya ibada. Kama uko tayari, basi ungana nami kwenye simulizi hii fupi. Simulizi hii fupi kwenye kutoka maktaba siku ya leo inatukutanisha na mtu mmoja anaitwa Hosea. Hosea alikuwa ni nabii, lakini Hosea leo anasimuliwa kwamba ndiye mtu aliyetumwa na Mungu kwenda kumwoa kahaba. Simulizi inaanza kwa kutusimulia, inasema kwamba Mungu alimwagiza nabii mmoja anaitwa Hosea aende akamtafute mwanamke mzinifu ama mwanamke kahaba anayejiuza akamwoe. Na alipokwenda kufanya jambo hili akakutana na mwanamke mmoja aliyefahamika kwenye maandiko anaitwa Gomeri. Japo maagizo haya yalimpa utata Hosea. Alijiuliza sana kuhusiana na agizo alilopewa na Mungu kwenda kumuoa mwanamke anaitwa Gomeri ambaye ni kahaba, mwanamke anayejiuza. Lakini kumbe kuna kitu Mungu alikuwa anataka kutufundisha. Na kipindi hichi ni kipindi ambacho wana wa Israeli wamekuwa wakitenda maovu kweli kweli. Hichi ndicho kipindi ambacho wana wa Israeli walimwacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine kabisa, wakamsahau Mungu kwa sababu zao mbalimbali. Maandiko haya yanathibitishwa katika Hosea 1 ule mstari wa 2. Mungu anamwambia Hosea, enenda ukamuoe mke wa uzinzi, nawe uzalie watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii imefanya uzinzi mwingi kwa kumwacha Bwana. Hapa ndipo ambapo Mungu anamwagiza Hosea kwenda kumtafuta mwanamke kahaba aende kumwoa. Mwisho siku Hosea alitii agizo hilo na kwenda kumwoa mwanamke kahaba ambaye baadaye kwa mujibu wa agizo la Mungu alizaa naye watoto watatu. Kila mtoto alipewa jina lake lenye maana ya kinabii. Mtoto wa kwanza nabii wa Mungu Hosea aliyezaa na kahaba aliitwa Yezreeli. Hii ilikuwa ina maana atapanda au Mungu ataadhibu. Lakini mtoto pili alipozaliwa, huyu mtoto aliitwa Lo-Ruhama. Hii pia ilikuwa ina maana kwamba hapatahurumiwa. Na mtoto wa tatu pia alipozaliwa alipewa jina la Lo-Ami. Hii ilikuwa ina maana nanyi si watu wangu. Haya ndo majina matatu ya watoto watatu waliozaliwa na nabii wa Mungu kutoka kwa mwanamke kahaba. Lakini leo simulizi inakuja kutuambia kitu kingine cha tofauti kidogo. Mwanamke huyu kahaba, baada ya kuzaa na nabii wa Mungu watoto watatu, alimwacha mume wake na kumterekeza na kwenda tena kwenye biashara yake ya kuuza mwili, kwenye kazi yake ya ukahaba. Yani kwa kifupi ndo ilimshinda, akaondoka zake, akarudi kuendelea kujiuza mtaani. Hapa nabii wa Mungu Hosea akaachiwa watoto wote watatu, akawa yeye ndio baba, yeye ndio mama. Lakini jambo lingine la ajabu na la kushangaza, Mungu anamjia tena nabii wake Hosea, anamwagiza kwa mara nyingine Aende kumtafuta mke wake aliyemtelekezea watoto na kurudi tena kwenye biashara yake ya ukahaba. Mungu anamwambia aende kumwoa kwa mara nyingine tena, na si kumwoa kikawaida tu, bali kwenda kumlipa fedha zingine mkewe Gomeri, arudi waendelee kuishi pamoja. Hosea kwenye simulizi hii inasema kwamba Hosea alimnunua tena mke wake kwa mara nyingine ya pili kwa vipande 15 vya fedha. Sasa kama utaisoma simulizi hii kwa kichwa kichwa na kuielewa unavyoelewa wewe, basi hapo utapishana na ukweli wa kumjua Mungu. Mungu anamtumia nabii wake Hosea kwenda kumuoa mwanamke kahaba, mwanamke anayejiuza, lakini pia wanabahatika kupata watoto watatu. Mwisho wa siku mwanamke yule anaondoka, anamkimbia mume wake, anarudi tena kwenye biashara ya kujiuza. Lakini bado Mungu anamwagiza Hosea arudi kwenda kumtafuta mke wake, akamnunue tena ama akamwoe tena kwa mara nyingine ya pili. Na nabii Hosea anafanya kama vile Bwana alivyomwagiza. Anamrudisha tena nyumbani kwa vipande 15 vya fedha. Sasa hii inakuhitaji kuifikiria Biblia na kuichambua nje ya boksi ili kuelewa kwa nini Mungu alimtumia Hosea kwa jaribu kama lile. Basi kwa maelezo mafupi tu ili uweze kunielewa, Mungu alimtumia Hosea na mwanamke kahaba kama ni mfano wa upendo usio na kikomo kwake pamoja na Waisraeli. Licha ya kwamba wana wa Israeli walimwacha Mungu na wakaenda kutenda maasi na wakaabudu sanamu, lakini Mungu bado akaonyesha kuwapenda, akaonyesha kuwahitaji. Hapa akamtuma nabii wake Hosea, lakini mkewe anamwacha tena Hosea. Hii inaturudisha kwenye simulizi nyingine kwamba Mungu hakukata tamaa, akaendelea kuonyesha ni namna gani anawapenda wana wa Israeli. Kwa mara nyingine tena anamwambia Hosea, nenda kamtafute Gomeri, mwanamke kahaba. Na ndivyo ilivyo kwako kwenye maisha yako. Upendo wa Mungu hauna kikomo. Mungu hawezi kuchoka kukupenda. Haijalishi umetenda dhambi kwa kiwango gani, haijalishi unaanguka mara ngapi kwenye imani yako na kumkosea Mungu, lakini Mungu hatoacha kukupokea. Hii ni simulizi fupi itakayokufanya ubaki na tafakari. Kumbe Mungu hana upendo wa kawaida kama upendo tulionao sisi wa binadamu. Asante, tukutane kwa wakati mwingine.